Fainali. Kizingiti ambacho kitakuja mbele yake hatua ya nusu fainali ni dhidi ya Zamalek, kwa sababu Zamalek kwa timu ambayo amepangiwa nayo ni timu ambayo inatoka ni timu ambayo amepangiwa nayo ni ya kawaida. Kwa hiyo kuna asilimia kubwa ya mechi ya Zamalek kama akishinda na Simba akashinda dhidi ya timu ya Al Masry, bado Simba atakuwa na kizingiti kingine, timu kutoka kaskazini mwa Afrika Zamalek. Kwa hiyo ni vizingiti viwili kwa Simba. Kama atatoboa ya cha kwanza dhidi ya Al Masry, ajue kwamba mbeleni ana kizingiti kingine dhidi ya Zamalek, kwa sababu Simba inaonekana amekuwa akivuna alama nyingi, hata hizi alama ambazo zinamfanya aingie nafasi ya nne rank numbers, rank za CAF ni kutokana na kuishia hatua ya robo finali. Tunazungumza Simba ameishia hatua ya robo finali mara nne mfululizo tunavyozungumza leo, msimu huu kafuzu tena kwa mara nne mfululizo. Tayari kuna confidence ambayo amesha gain kwenye mashindano ya CAF hususan klabu bingwa pamoja na shirikisho. Kwa hiyo wanakutana timu ambazo zote ni wazoefu wa mashindano ya CAF, lakini pia Simba kwa huu mwenendo ambao tunauona kuna mechi zinafuatana hapa za ligi, wanahitaji kuchanga karata zake vizuri. Mwezi wa nne sio mbali, tarehe 2 ndo mechi tarehe kati ya tarehe 1 au tarehe 2 Simba anaenda kucheza mechi ya kwanza. Mechi ya pili tarehe 9 mwezi wa 4. Kwa anahitaji kuchanga karata zake vizuri ili akienda ugenini at least alazimishe sare ya magoli ili akija hapa Benjamin Mkapa aweze kufanya vizuri kama mara zote ambazo amekuwa akifanya akiwa Benjamin Mkapa, kuwatoa vigogo. Lakini Simba utanikumbusha Simba mechi nyingi ambazo ametoa timu kutoka kaskazini au magharibi ni mechi ambazo ni za hatua ya group stage. Sina kumbukumbu nzuri Simba ameitoa timu gani kutoka kaskazini hatua ya kufuzu robo finali. Ni ngumu sana kwa Simba kuona anafanya hivyo, lakini zile mechi za maamuzi kwenda hatua ya robo finali Simba anakuwa akifanya vizuri uwanja Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ni karata nyingine Simba anahitaji kuimprove wrong kwa mashabiki wa Simba pamoja na mashabiki wa Tanzania wapenda mpira kwamba mwaka robo inawezekana ikaishia hapa.
Wakati Stellenbosch FC dhidi ya Zamalek. Na hapa mshindi kati ya Al Masry dhidi ya Simba, mshindi wa moja kwa moja atakutana na Stellenbosch FC dhidi ya Zamalek, mshindi atakayeshinda hapa. Wakati huo ASEC Mimosas dhidi ya RS Berkane, mshindi atakutana naye, atakayeshinda hapa atakutana na mshindi kati ya CS Constantine dhidi ya mshindi dhidi ya USMR atakayeshinda. Kwa hiyo iko hivyo, maana yake hatua ya 10 na hatua ya nane bora mara baada ya hatua ya makundi iko hivi. Tusubiri tuone raundi inayofuata au michezo ya kwanza na ya pili itaamua nini, ni nani atakayefuzu katika hatua ya nusu fainali mara baada ya michezo ya timu zote kuchezwa mali.
Hiyo ni
Msimu huu msimu wa sita mfululizo akifuzu katika hatua ya robo fainali kunako klabu bingwa, lakini pia msimu wa sita ndio ipo shirikisho. Lote linawezekana kwa sababu ukiangalia aina ya kikosi ambacho wapo nacho, aina ya mwalimu ambaye wapo naye, nafikiri tumeshuhudia mara kadhaa linapokuja swala la Simba kuhitaji matokeo, amekuwa akifanya kila liwezekanalo wanayapata, iwe ugenini au nyumbani, hususan wakiwa katika uwanja wa nyumbani wa Benjamin Mkapa. Kule wanaweza kaanza kwa sababu wakatafuta sare ambayo itakuja kuwapa wahueni katika mchezo wa pili wa marudiano katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hivyo mimi naiona Simba kama wachezaji wa Simba wataamka wakiwa timamu kiafya, lakini pia mipango ya mwalimu wakatekeleza majukumu ambayo atakuwa amepewa na mwalimu Fadlu Davids. Nafikiri kila kitu kinawezekana, wanaweza wakaimalizia hata mechi kule Misri, kwa sababu tumeshawahi kuona mara kadhaa ameshawahi kucheza katika uwanja wa Mohamed wa tano huko Morocco, ambao ni uwanja unaobeba mashabiki wengi zaidi, na tunafahamu kashikashi na hekaheka za mashabiki wa mataifa ya namna hiyo. So lolote linawezekana, yawezekana kama tulivyokuwa tunajadili hapa kwamba hiyo mwaka robo yawezekana ikaishia hapa, Simba ikafungua ukurasa mwingine wa kuanza kuishi maisha mengine tofauti na hatua ya robo fainali ambayo wamekuwa wakiishi takriban miaka sita hii sita ambayo wameshiriki katika michuano ya CAF Champions League na msimu ambao wapo CAF Confederation Cup.
Kylian Mbappe Lottin kutoka PSG kaja Real Madrid, mafanikio yake makubwa ni kubeba taji la UEFA. Jana anaweka hat-trick mechi mbili dhidi ya Manchester City, kafunga goli 4, performance bora sana. Kwa hiyo ni moja ya wachezaji ambao Wana uchu wa kubeba taji la UEFA na jana akadhihirisha hilo kwa mashabiki wa Los Blancos kwa kufunga magoli matatu na akachukua tuzo ya mchezaji bora wa mechi hiyo. Kwa hiyo Madrid kama wanashinda kumzuia kwenye hii raundi ya mtoano, basi ana nafasi kubwa ya kufika mbali.
Kwa ufupi sana, mshindi wa tatu atapata 5,000. Karibuni sana kuinua mchezo huu wa drafti. Mswahili Ramadhan Faraji yeye amesema kwamba ataripoti taarifa hii kutoka siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho. Naomba tupitie kidogo ujumbe mfupi kuhusiana na taarifa ambayo tumezungumzia, taarifa kuhusiana na mchezo wa Simba kabla hatujaondoka kutazama taarifa zingine za ligi kuu Tanzania bara. Huyu hapa anasema naitwa Lindi Mwandu kutoka Tebela. Naitakia timu yangu ya Simba, timu yangu ya Yanga sorry, ushindi dhidi ya Mashujaa huko Kigoma. Yanga daima nyuma mwiko. I love you Yanga. Nataka ya Simba kwanza, alafu ndio tuingie ya Yanga.
Tulioizungumzia muda sio mrefu.
Asante sana. Asante sana, asante sana, asante sana, asante sana. Nisome kama Faraji Zaharani kutoka Chalamo Uswaya, ubaya ubwela utamwogopa Mwarabu.
Yawezekana Waarabu wakafahamu maana ya ubaya ubwela. Yawezekana Waarabu wakaulizana ubaya ubwela ndo nini?
Wakaogopa ubaya ubwela.
Au inaishia kwenye ligi peke yake. Ubaya ubwela itaishia kwenye ligi au itatembea hadi kimataifa?
Ndio kwenye ligi. Haya, sijui. Niite Maulid kutoka Sawewe Center. Mtangazaji huyo mchezaji jezi namba 16 wa Tabora ni hatari. Mchezaji wa jezi namba 16 wa Tabora nani jamani?
Hajamtaja.
Alitokea Ken Gold bila shaka yule.
Anaitwa nani?
Jamaa anacheza winga, aliingia kipindi cha pili alisababisha goli la Makambo yule.
Okay.
Ya hata mechi ya juzi walikuwa wanacheza ile wanatoa sare bila kufungana, alikuwa anacheza vizuri, alianza kwenye kikosi cha kwanza.
Okay.
Rashidi Juma kutoka Block Farm, Simba hakamatiki. Kwa mwendo wa jana mlivyoshinda hamkamatiki kweli. Maana ilikuwa fire. Joshua Mtare kutoka Miega, tuko pamoja sana. Hapana, angalia namna tulivyojadili. Oi, ni aje hapo mjengoni, niite kama Shilinde Masubi pande za Usumau Mtoni, naomba ubaya ubwela uendelee kama jana. Eti vipi kaka? Masaga sio ubaya ubwela tu, Simba hatuna ubishi. Simba hatuna ubishi, na mimi nasema Simba kweli hamna ubishi nyinyi, timu yenu bana. Omari Mpondaguzi kutoka Mtakuja, Simba tupeni raha kwa Mwarabu afe mapema. Aha. Boniface kutoka Ulima Kaf, Simba kafuzu bila longo longo, nyumbani kwao Al Masry tutatoka sare, huku Mkapa anakufa mbili. Kule anatoka sare huku Mkapa anakufa mbili. Baadaye nitauliza hiyo imekaje. Majaliwa Masua kutoka Kigwa ya tano, kila laheri Simba, mechi yenu dhidi ya Mwarabu, tuna imani mtamnyosha Mwarabu safi. Sisi tunaendelea kupepea. Pumla John kutoka Misiliembe, Male hakuna timu Tanzania hii kwa msimu huu wa kujaribu kuisimamisha mtani. Mtani anamaanisha Simba. Haya, asante sana, asante sana, asante sana. Usitume nyingi sana maana naziona tu zote. Nisome kama Kikwete Mwandu. Hivi taarifa ya Ikangalombo, mbona hachezi? Jamani, huyu Ikangalombo anapatikana wapi?
Anapatikana katika viwanja vya Twiga na Jangwani, lakini yeah, ukienda Avic Town pale Dar es Salaam, nafikiri utakuta ni mchezaji ambaye anafanya mazoezi.
Eh? Mwarabu atakufa. Naitwa Masanja kutoka kona nne. Kona nne wapi? Urambo kona nne, ng'ambo. Kona nne wapi? Jumanne Kivulu kutoka Chesa, naitakia ushindi mwema.